Oh, mikono juu, mikono juu, mwendo wa mateka. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kuwa katika vipindi vyetu vyote. Kwa leo sitaitwa Mr. Juto, leo nitaitwa Mr. Hamberton. Kama unavyoona tumetomboka, tumekula vitu vya nguvu. Yani mambo mukide, tumekula Xmas, tunakaribia mwaka mpya na hii ni wiki ya mwisho kabisa. Sasa tutakwenda kukukumbusha leo niko na mgeni rasmi kama sio maarufu kama sio last but not least, anaitwa Ernesto Guerreto Guradito Guratututu. Tutawakumbusha mambo mengi sasa na maneno yaliyotokea 2021 kama misemo, ukumbuke ukiwaga kwa bye bye, yani throwback Thursday. Asante, asante sana ndugu Hebreto. Kama mlivyoambiwa jina langu ni refu, mimi mwenyewe kulirudia siwezi. Watu tumeshakula sikukuu, tuko mbambamba mbimbimbi, mambo yameeleweka, watu wamekula ada, watu wamekopa pesa, watu wamefanya kila jitihada ili waenjoy. Na kukumbusha mkono wa ada mwanawani Januari hii, na kukumbusha kodi unadaiwa na yule uliomkopa siku ile wakati huko njui kwamba tutasoti Januari. Haya sasa, msemo wa kwanza, mwaka 2022 umejikusanya ukatuma kahela kwa mtu wako, unasikia mbambamba, hajasema asante wala sijaiona, anauliza anasema mbona hujatuma na ya kutolea? Msemo uliotawala na kuleta taharuki mwaka 2022, yani ni 2022 2022. Msemo ulikuwa unasema hivi, alafu mimi nitakuwa nasema wewe unamalizia. Msemo wenyewe ulikuwa unasema hivi: niite, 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 niite 2022. Wenyewe walisema mbwa nimekaa pale, yani niite mbwa nimekaa pale. Umenifanya mpaka nisimame ndugu yangu. Msemo mwingine ulikuwa unasema kata simu maliza.
Wale wazee wa mbambamba tena ambao hata walikuwa hawana kazi walikuwa wanasema kata simu tuko site. Kumbe ni uongo tu, wengine labda wako kwenye michepuko na nini, wengine hata site yenyewe hawaijui. Kata simu tuko site 2022. Msemo mwingine ulikuwa unasema una 3,000 ya karibu hapo, una 3,000, naomba 3,000 mwaka 2022. Sijui umenielewa.
Yani dole tupu tu. Msemo mwingine ulikuwa unasema una buku ya karibu, mtu anakusogelea, wanaomba buku ya karibu hapa, kumbe shasha hairudi. 2022.
Ninakusisitizia 2022, utasikia huyo ni mtu mbadi. Mtu mbadi wewe, mbadi sana wewe, yaani mtu mbaya wewe, ila ni sifa tu. 2022.
Alright, katika 2022 hii kuna ule msemo wa klabu na klati. Klabu na klati, sio klabu ila klabu na klati. Nao uliingia kwenye headline uko hapo. Wengine wameteswa na msemo unaitwa mwamba. Huyu hapa, huyu mwamba hajawahi kufanya chochote, lakini mtu anaitwa mwamba. Ndo sawa na wale wanasema wapambanaji, mwamba, viongozi, kiongozi, mwamba, mwamba, huyu hapa, huyu mwamba. 2022. Ni vile tumeupiga mwingi wa kutosha na wa kumwagika. Msemo mwingine umeupiga mwingi wa kuchota na wa kumwagika. 2022.
Kuongezelela ngumi, ngumi ndoige, ngumi ngumi inaitwa ndoige, ndoige, msemo wa Mandonga. Mandonga nani? Ndoige, ndoige, ndoige imekuja nayo ikafunika sana 2022.
Let me dance. Ooh, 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 ooh. Bwana, kuna moja inaitwa Peleso Peleso. Hiyo Peleso Peleso ni ya Qatar Airways. Hiyo Peleso Peleso Qatar Airways 2022.
Sijui ndugu yangu, sikiliza, sikiliza. Hey, kuna kajitu kanakwambia vitu utafikiri kama hujamuunderstand. Vikaanzisha msemo unasema sijui umenielewa, sijui unaelewa, sijui umenielewa, ndo msemo gani? Lakini ndo msemo nao umekuja upcoming, ndo unamalizia sasa end of the ufe end of the year, eh? Alafu kuna wengine sasa anaongea alafu utasikia sasa, yani utasikia maana yake hapo. Kwanza ngoja nicheke. Of course, kwa kifupi tumefunga. Hii ndio iliyotokea 2022 2022, yani ni msemo. Bye, tukutane 2023 tujue nini kilijiri kwenye 2033.